Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan, kuna ibada moja ambayo kwamba watukufu katika Uislamu haipatikani ibada hiyo isipokuwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ni ibada gani ustazi? Mbona kustaajabisha? Kwani huijui ibada ya tarawehe? Umeiona wapi tarawehe ikasaliwa katika mwezi usiokuwa mwezi wa Ramadhan? Kuonyesha kuwa hii ni ibada mahsus katika wakati mahsus, ibada maalum katika mwezi maalum, na ni ibada maalum kwa watu maalum. Watu gani hao ya Rab? Asaimuna alqaimuna, wale wafungaji ambao kwamba wanapenda kusimama Ramadhan. Sasa ya Rab, hii ibada ya tarawehe ina fadhila gani? Fadhila zake mbora wako na mbora wangu na mbora wetu Waislamu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanasema, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, atakayesimama kusali kisimamo cha usiku tarawih. Nini maana tarawih? Kistareheshacho. Tarawih yurawihuka, kinakupa raha, unastarehe. Anasema atakayesimama akasali sala ya kustarehe, sala ya tarawehe, ya Rab, nini fadhila zake? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yanasamehewa yote. Ma taqaddam ma madha min dhunubihi, madhambi yake yalopita. Kusali tarawehe tu. Je, nikifunga itakuwaje? Habari zake nyingine kubwa kweli. Ikiwa nitasali tarawehe, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia katika habari za wahi kuwa madhambi yako na madhambi yangu na madhambi ya kila Muislamu yatasamehewa. Tarawehe nitaisali vipi? Salatul layli mathna mathna, sala za tarawehe, sala za usiku zote zinasaliwa rak'atayn rak'atayn, rakaa mbili rakaa mbili. Rakaa ngapi? Usipate tabu, sali rakaa mbili, sali nne, sali sita, sali nane, sali 10, sali 50, sali 100, sali milioni, ala ma yassarahu Allahu lak. Wala tusiingie katika mjadala, tusiingie katika maneno, tusiingie katika mabishano, tusiingie katika malumbano. Maana ibada ya tarawehe haijaletwa ili tulumbane. Wale wanasali 8, hawa wanasali 20, wale wanasali milioni, wale wanasali bilioni. Imetakiwa katika ibada ya sala ya tarawehe ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada hii ya tarawehe, ambapo kwamba inafanywa ibada hii ya tarawehe baada ya sala ya Isha. La kustaajabisha tukufu katika Uislamu, ibada ambayo kwamba haipatikani isipokuwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndio wakati watu kutizama mapira, ndio wakati watu kutulizana majumbani mwao, ndio wakati watu kutizama michezo, ndio wakati tayari watu washaftari wamelala wamepumzika, mpaka salatu tarawih inawapita, sala mahususi kwa watu maalum, kwa watu ambao wamefunga mwezi ule mtukufu wa Ramadhani, sala hiyo inawapita. Maskini za Mungu. Wakina mama, ndio muda wenu wa kwenda kusali sala za tarawehe. Wakina mama, ndio muda wenu kwenda misikitini kutekeleza ibada ya tarawehe. Mimi msikitini mbali, aka sali nyumbani kwako. Sali tarawih. Sala ya tarawehe si wajibu kwa sali msikitini. Japo nyumbani kwako rakaa mbili mbili, unasali rakaa ya kwanza, unasali rakaa ya pili, unatoa salamu. Unasali rakaa mbili mbili, salatu leili mathna mathna. Kwa nini watukufu katika Uislamu? Ili fadhila, khairi, neema, ujira wa kusamehewa madhambi. Au wewe huna madhambi? Nani ambaye hana madhambi? Kullu ibni adam khata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila binadamu, labda kama mtu asiwe binadamu tena, huyo hayupo katika hukumu. Hukumu inasema kullu ibni adam khata, kila binadamu ni mwenye kufanya makosa. Yupo ambaye hafanyi makosa? Hakuna. Hakuna. Umejuaje? Mtume akasema ati Uislamu ushasema kwa kila binadamu amefanya makosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, na mbora yule ambaye kwamba akifanya kosa ni yule ambaye kwamba anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee madhambi yetu, ayapeleke mbali madhambi yetu kwa kutekeleza hii ibada ya sala ya tarawih, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema atakisali sala ya tarawih ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ya Rab, wewe ni mkarimu na ni mtukufu, tuondolee uvivu katika nafsi zetu tuweze kutekeleza ibada ya sala ya tarawih.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.